Na unapoyapata haya hutabaki jinsi ulivyo. Kuna mabadiliko utaenda kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tumkaribishe Baba.
Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya, simama tuseme kitu mbele za Mungu katika uwepo huu. Mwambie Bwana tusaidie na tusamehe. Alafu tutaenda katika neno la Mungu.
Na mimi.
Akina nani hao? Eh? Wanajielewa. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani ambayo ni mbaya? Umejuaje nimekorogwa kichwa sina amani? Nasikiza vile mapepo kusema. Umejua? Huo nani wenye umejua? Maana utabiri wako uko uongo wote. Haya, sema kile kimekoroga. Kile kimenikoroga ni gani? Mwongo. Ulikuwa umekuja fanya nini hapa? Eh? Ulikuja tangu juzi hapa? Nafanya kazi gani hapa? Wapi? No. Ulikuwa umekuja kuzika vitu hapa? Hapo nje kwenye vinyasi vinyasi. Ndio ulikuwa umeenda kutupa vitu zako ili uzime taa mbili. Zikawashwa mara hiyo hiyo. Piga Yesu makofi. Nilikuwa ni nyamaze hizi. Haukuja hapo utapetata. Hebu twende pole, twende pole pole. Amekutatiza kivipi? Oh. Hayo maneno ndio amekutatiza kichwa.
Na nikiona vivi.
Oh. Eh.
Na mimi nahurumia. Nahurumia maana be mahali komu. Kwa makundi.
Eh. Kuna makundi mpaka wanawahurumia hapa.
Nakahurumia mamale. Maana kile ndio sindeka sedi. Ai.
Hawezi kuwasaidia, lakini kuwatumia wanaweza kuwatumia. Ninyi ndio mnawatumia hapa. Eh? Ninyi ndio mnawatumia. Walipenda wenyewe kivipi? Mliwafuataje kwanza? Maneno. Wanapenda maneno. Ukawanasa kupitia kwa njia hiyo ya maneno. Piga Yesu makofi. Ukiona unaona utafaulu kweli? Ukipiga darubini yako ile ya uchawi wako, unaona utafaulu kweli? Eh. Pia una uhakika.
Sina uhakika kidogo.
Una washirika wangapi hapa ambao unawatumia? Washirika wangapi ambao unawatumia hapa?
1, 2, 3, 4.
Eh.
Wangine machera sanga sanga lakini ane.
Hao wanne hao.
Eh, wacha.
Wanakaje hapa?
Ah.
Wamama ama ndio wazee?
Wewe kisha tureni male ni bole sirimba mimi.
Hebu useme maana ufunguliwi hapa.
Ah.
Ni wazee ama ni wamama au wanne?
Ah, na mchanganyiko wa mama vijana.
Mama, vijana na nani? Hao wazee.
We pasta bora ni simba kisha we pasta. Wewe na sirimba we. No. Wewe kisha naona ndani kisha mpiga ndoto budea. Maana manaanza kunizingira haha na nina sexy.
Malengo yenu ni nini?
Ha?
Malengo yenu ni nini?
Mimi hata sisi na lengo baya mimi. Nimezire nilolere tu.
Hao ambao mnawatumia.
Hao.
Eh, malengo yenu.
Kanisa we basi angukachereka makaratasi dulu basi.
Tangu hapo mpaka leo walikuwa wanataka wavunje.
Wale na malanza hangu mwanzo kwa sababu na.
Ndareha lonzo haha. Handakala na lonzo.
Wakalianza kutoka hapo mpaka leo.
Na haha kare. Vipi
Pisha hiyo kamera hapo ichukue. Pisha hiyo kamera. Wakaitafuta kutoka hapo mpaka leo bado hamjalipata.
bado, lakini pakapata kano ka grupu kachere kana tangira tangira kana te ni kuchera.
Oh, mulipata hiyo kwa grupu hapo?
Kuna taira taira hivi. Ate angine kanda baba ka.
Oh, una uhakika? Hebu pima nguvu zako na ile ambacho nakifanya hapo. Utaweza kweli?
Wewe kana kono. One ndaloka.
Kazi imeanza hivi. Kazi imeanza hivi basi.
Naona kabindaloka.
Wala havitakuwa.
Ukolola kuna la bakundani la.
Toa hizo roho ambazo ulizitupa ndani yao. Ungeona kile kinatembea mpaka katika roho, ungejua kwa nini anakohoa huyu. Kazi imeanza hivi. Hizo ni roho za toka. Usimamishwe ukohoa uanze kuendelea kutamka. Usimame haraka.
Haya tani manake.
Usimame haraka.
Nikagome. Mama Grace. Rafiki go.
Wana nini hapa? Marafiki zake.
Marafiki gani?
Wana nini?
Marafiki gani vile kana shamba.
Siri zisemwe ama zisisemwe? Ambie mwenzako hii ni nyundo yaja hii. Namsikia vile ananungunika. Wafikiwa hapo sasa hivi. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu kuu.
Ni basi manena.
Wewe ni Mungu. Walikuwa ni marafiki zake, ikaendaje? Huyo ni bomu amekula hiyo anakohoa tu hivyo hivyo. Nguvu za pimana hapa. Walikuwa ni marafiki zake. Kaendaje?
Mamuka.
Akamgeuka. Mbona unakohoa? Ngoja usikize. Nini kimekupiga unakohoa?
We hana kitu.
Piga Yesu makofi. Umepigwa na nini?
Karipira utu we.
Piga Yesu makofi.
Kauma kau.
Unaishi wapi wewe? Hapa kwa mavita umeona kawa. Ninyi ni mtandao gani? Ninyi ni mtandao gani?
Bena nilumisa laki.
Umepigwa guruneti ya kifua.
Baba wewe unanilumisa.
Aya, ngoja nisimame kando, mwingine amshikilie microphone. Sema anasimama huko kando. Taja. Mshikilie ngoja simama huko kando. Sema sasa.
Hey, murumuru.
Piga Yesu makofi. Hivyo ndio inatendeka hivi. Haya, sema.
We, naona kuchokola jereni. We.
Haya. Yaseme.
Navoya jangine hama na manya. Mana vimanya. Mana vimanya.
Wanaombaje?
Baba mana nimanye mimi. Anawatenda kazi manani. Mbona na vino? Salafu mazamuka. Ni salafu mazamuka baba. Na malawa uje hamwenga. Na malawa na mimi ni kitu kiendelea wano.
Punguza hiyo microphone.
Bena na voya jeri laki. Na mala nimanye mimi. Na mala nimanye kwanoni. Kwanoni. Kwanoni anatenda kazi yangu. Mbona anatenda kazi mavino?
Ngoja.
Mbona?
Ngoja.
Mbona?
Ushagundua kuna watu hutembea na malaika. Akisogea karibu na wewe hapo mchawi anapigwa na hana habari. Ushagundua hivyo? Sasa anaongea vizuri hivi. Nikisogea karibu hataongea. Taanza kukohoa. Ndio ujue kuna watu hutembea na malaika. Asifiwe Yesu. Haya, maliza uende haraka kabla uvamiwe, maana umezingirwa hapo.
Naona kama zingirwa.
Piga Yesu makofi. Haya, sema haraka.
Nanipa kare mbavu kifua. Sisi.
Shampatia ugonjwa mbavu na kifua. Kaumwe mpaka ufe hivyo. Haya, taja.
Nataka unijibu swali moja. Mtatoa lini hiyo roho zenu za masengenyo hapa?
Naya sena yaria.
Eh?
Nangbahe ukikala na rafiki nena na kangine usikanene garia ukakurekure we. Wewe ukigwirana na rafiki tara mfunguni.
Nani huyu?
Mama takwambira yuno mbani marafiki were bana nena dola dola.
Ananena yote kabisa.
Tosi sasa naye bekala na beba bacho ndakikupula kutu.
Naona yabeba unayapeleka.
Kumbe bana henda kumi. Nakamanya naye bai mama Kineshi. Ni wewe.
Oh, kumbe nasogea karibu, kumbe ndo anafanya. Haya. Haya, maliza kunena. Eh?
Haya, nakwambia roho zapatikana lakini.
Yaani kumbe ukiwa na masengenyo unakuwa mfuasi wa mchawi. Unakuwa mfuasi wa shetani. Ukiwa na fitina na chuki unakuwa mfuasi wa shetani. Asifiwe Yesu. Zakayo aliyajua haya mambo wakati alipokuwa ameingia kwa nyumba yake na Yesu. Akamwambia Yesu ya kwamba kama kuna mtu nilidhulumu vitu zake na mrejeshea mwenyewe. Alipotamka maneno hayo Yesu alisemaje? Zakayo, leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Lakini kule nje alimwambia leo utashinda nyumbani kwako. Lakini aliposema kama kuna rasilimali za watu utazipeana, aliambiwa wokovu umepenya nyumbani mwako. Napata ufunuo. Kuna watu wana vitu ndani yao mpaka waviachilie ndo wawe wafuasi wa Kristo. Lakini leo hii wanaimba haleluya, Yesu ni Bwana, lakini bado wana mali za ibilisi.
Anajijaze naoni madhabahu kwao. Wengine ni madhabahu kwao huko.
Oh, huko kwao kuna madhabahu ya umbea. Ah, tosha. Tosha, kuanzia leo hizo roho zenu nazikata hapa. Kuanzia leo hizo roho zenu nazikata.
Tasikate kama. Pastor.
Kazi imeanza hivi.
Usinisogelele lakini kaleta yake huko la kukupa kupeke kamare.
Kazi imeanza hivi. Kazi imeanza hivi.
Ngiricha. Ela sina kugerera.
Simama kila mmoja mrejelee maneno haya nyuma yako. Tena kutoka ndani ya moyo wako. Tena kutoka ndani ya moyo wako, maanisha mabadiliko. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimejifahamu tofauti na unavyonifahamu. Najifahamu kwamba ni mzuri katika mambo yote, lakini kunayo siko vizuri. Simkwazi mwanadamu, bali nakukwaza wewe Mungu. Leo natubia makosa yangu mbele zako, unisamehe, unitakase, ili usinitazame tena kama mwenye dhambi, bali unitazame kama mtumishi wako. Ninakiri wokovu upya katika ndani ya moyo wangu kupitia kwa damu yako Yesu. Nifute jina langu kwenye vitabu vya waovu, kwenye anga zao, kwenye familia zetu, na uniandike katika kitabu cha ufalme wako. Nifanye mshirika leo katika uzao wa Ibrahimu, nipokee urithisho wa Roho Mtakatifu. Ee Roho wa Mungu mtakatifu wa watakatifu, najidini mbele zako, nanyenyekea mbele zako. Nioshe sasa, unibadili mavazi haya, unipe mavazi mengine ya utukufu wako. Ninakiri hayo kupitia kwa damu yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kupitia kwa jina lako kuu lenye ukombozi leo hata milele. Ninapokea kipawa cha wokovu ndani ya maisha yangu. Tembea katika maishani mwangu, ubebe udhaifu wangu, ufinike na ufilie, na uniinue katika wema wako. Katika jina la Yesu nakiri na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Hao wanalalamika wanaenda. Kwa heri, 1, wote wawili, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chini. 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 Chini.
Roho yenu, nimetoa hiyo misheni yenu kwa mamlaka ya Mungu aliyonipa. Nimecancel hizo misheni zenu in the mighty name of Jesus. Na ninaachilia moto na anga isiyozuilika kwa madhabahu hii. Hiyo kanisa izungukwe na moto nje mpaka ndani. Kila kondoo ndani ya zizi hili afunikwe na utukufu wa Bwana aliye hai. Yes. Hizo nguvu za Mungu ziwahamishe kwa mtaa huu. Wafuatwe na magonjwa, pelekwe hospitali, kaburi, wapate ukoko. Yes. Hiyo kombora ya mauti ije kwenu hiyo. Ije kwenu hiyo. Ije kwenu hiyo. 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 Yes. Moto wa Mungu wafanye majivu nyote. In the name of Jesus. Moto wafanye majivu, mifupa, mishipa, hata madhabahu yako ichomeke pamoja na moto wa Mungu aliye hai. In Jesus name I set you free. Akili, roho, damu, mwili na nyama ninawafungua. Amka. Piga Yesu makofi. Karibishie mgeni hapo. Mwambie karibu, kama uko karibu naye mwambie karibu. Hivi ndivyo tulivyo. Tukipenya hapa tunajua masaa kuja ya kutoka, Bwana ndiye ajuaye. Bwana Yesu asifiwe. Mara zingine tunakuja hapa tunadifuliwa, hivyo ndio mambo ya Mungu yalivyo mahali hapa. Asifiwe Yesu. Yale umeona leo sio utakavyoona Jumapili ijayo, utaona kivumbi chengine Jumapili ijayo tofauti. Asifiwe Yesu. Nami namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Amekuwa Ebeneza katika maisha mwangu. Namshukuru Mungu tulichokoza vita kwa crusade, lakini baada ya pale wakajaribu ku revenge, akatupa vita na maguruneti yao. Yesu Simba wa kabila la Yuda akayapiga akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walitupa guruneti, kama kuna guruneti ambalo nasema hilo walijaribu, hilo lenye walilitupa hii wiki hii, lingepatikana na mshirika kama mtendakazi huyo, sidhani kama angekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama angekuwa hai. Yaani angekuwa anatembea lakini unamjua kwisha amekufa kitambo. Sikukufa na mwili huu. Yaani kufa kiroho milele. Asiwahi amka kabisa. Maana walikusanyana wote pembe zote za dunia nne. Wakusanyana mitaa yote ya Bamburi. Madevil worshiper wenye walishindwa pale kwa crusade wakaenda wakakutana wakasema, kama hiyo mtandao ya Mtwapa ili walishindwa na huyu kijana, wacha sisi tuchukue wakuu wetu twende nao. Walitupa guruneti likaja. Natoka kazini vizuri, kaja nyumbani niko salama kabisa. Ghafla nilijipata nasikia utamu wa usingizi. Asifiwe Yesu. Umenipata vizuri? Kawa nasikia utamu wa usingizi. Yaani nasikia kulala ni tamu sana. Nalala hata. Nasinzia hata kama nimesimama nasinzia. Asifiwe Yesu. Usingizi huo sijawahi. Nilisinzia hata kazini, nilienda hepa kaenda kalala kwenye nyuma ya tangi kajificha. Nachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda kalala, nitaikata lakini. Kaenda kalala vizuri sana. Nilipoamka nafikiria usingizi umeisha, hata ndo ni leo nimeuchokoza. Na nimekesha nyumbani kulala. Niketi kidogo nikishika simu hata yaanguka kwa sababu ya kusinzia. Nyumbani nimemaliza kula chakula pale. Nimeosha mkono, nimekunywa maji na ongea story mbili tatu, zile ndio nimeenda hiyo. Usingizi, asifiwe Yesu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Niliamka na hasira kali baada ya mama yenu kusema, "Hey, baba, nimefunuliwa umerushiwa wingu kubwa la usingizi. Na usingizi wako huu ambao uko nao kuanzia jana, hapana. Wamekurushia roho la usingizi kwenye anga yako hata si." Kwa hata mimi naona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akiongea hivyo nilipata hilo moja lingine, nimeibwa na usingizi. Lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu. Nilisikia kule rohoni, roho inaongea kuhusu maagano ya Mungu na mimi na madhabahu yake. Alafu nikaona Ufagio ulikuja ukapiga wingu ikaondoka. Wanangu, niliamka niliomba mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba mpaka asubuhi. Ndipo hapo nikaanza kupewa ni nini kilifanyika, hiki kilifanyika, hiki kinaendelea, hiki kimejipanga, hiki kinaendelea. Na baada ya hapo nimepambana na makurujeti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale nilielezewa katika roho yakaja yakatendeka hadharani. Vita katika roho mpaka macho haya ikadhihirishwa wazi kabisa ya kwamba huyu mtu hatumtaki. Yaani unakataliwa mpaka macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kama wanatarajia jambo hili litaniumiza moyo, aliniumizi moyo. Mimi niko vizuri. Nikataliwa na watu, watumishi wakukatae, wengine ni wazazi wako wa kiroho wakukatae kimpango. Heri wakukatae lakini upendwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Mungu uliniita peke yangu, hakukuwa na nani, nilikuwa na mke wangu hapo na hakujua uliponiita. Niliamka nikamwambia Mungu ananiita, lakini makutano yangu na Mungu hakuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijua baada ya kwamba nimeshawaambia. Swali ni je, nisingewaambia wangejua? Wasingejua. Kwa hivyo hata kama watanikataa, kwanza hilo ndo nilikuwa nalisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akikuvika roho yake ndani yako, wakati watu wakikutupia maguruneti, wewe uliandaliwa kabla. Sasa yakija yanakaa ni kana kwamba amefanya nini? Yamechelewa. Nimekupita hiyo. Haya, Bwana akusaidie. Asifiwe Yesu. Pewa roho na Mungu mpaka majaribu yakija uyaone yamechelewa. Uyaulize mlikuwa wapi? Maana ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya haya. Sasa ukija unapita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilishukuru Mungu kwa hili. Na nilijua vyote ilikuwa ni vita. Baada ya kuposti video fulani za crusade, hapo ndo nikachokoza vita. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuposti video fulani kwenye magrupu ya WhatsApp, hapo ndo nilitolewa magrupu za WhatsApp za wachungaji nje, nje, nje. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya kuposti kale ka video kama ulikaona, na kama huna uende kwa YouTube uangalie video hapo. Acha kuwa busy kuangalia TikTok na YouTube channel ya kanisa lenu uangalie. Mtazamo mwenzako hapo. Maana naongea hapa una habari. Na simu ya smartphone uko nayo hapa. Lakini ukiangalia app ya kwanza TikTok iko hapo. So uende hata angalau uangalie mahubiri ya kanisani kwenu ujifunze mambo. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wajuaje katika kuangalia unarithi hiyo roho polepole hivi. Kwani zinakujaje hizo roho? Usitamani. Ukizitamani na kuzipenda zaletwa tu. Bwana asifiwe. Baada ya kuposti kale ka video tu pale. Haya. Ambao mtu wewe hata wewe. Unaona mtu huyu hafai, hata tutatiza. Dakika 5 mtumishi Tony removed. Mtumishi Tony removed. Asifiwe Yesu. Nami nikasema umenitengenezea tangazo hivi nitakuja nitangaza. Mle ndani yangu akasema nitakuja nitangaza tangazo. Nipa tangazo hivi. Nitakuja litangaza wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Nashukuru Mungu pia kwa ajili yenu, kwa ajili ya crusade ile. Mlikuwa baraka ingawa kuna mahali mlinikosea. Asifiwe Yesu. Kila mmoja amenisikiza sasa. Kuna mahali ulinikosea? Na Bwana Yesu asifiwe. Wamejitolea vizuri mpaka mvua inanyesha, watu wa Mungu wako pale wananyeshewa na mvua vizuri, wanadansi pale, mvua ikapita. Yaani ulidhihirisha mchawi ya kwamba hata ukafanyaje tunahubiri injili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jambo huwa linashangaza roho wa Mungu vizuri. Lakini mlipofika upande wa ushuhuda hamkushuhudia kabisa. Lakini hapa nashuhudia karibu nyote hapa. Kwa hiyo mahali mlinikosea. Shuhuda mnazo, lakini kwa crusade hamkushuhudia. Mnanyamaza tu. Lakini kwa ibada hapa si pale ndio pazuri ulikuwa na umimine shuhuda yote hapa. Angalau tuseme Yesu, Yesu anasifiwa vizuri.
Hapa unatushuhudia sisi, twashukuru Bwana, maana hata wakati nikikuombea sote tuliona hapo ukatendewa. Lakini kule wale hawajui. Sasa wape ushuhuda wa Yesu. Mkanyamaza zi. Hata wengine wameenda kujificha na kama ataitwa. Lakini hapa breakthrough ya shuhuda inapamba hivi. Bwana asifiwe. Naona ameanza kunywea. Ni kweli. Ni ushuhudie kule nje itakuwa vizuri. Hiyo utakuwa una humuonei haya Yesu wako. Unaongea kwa watu. Kwanza kule nje ushuhuda unaenda vizuri sana. Ukitupa ushuhuda Mungu amekutendea, sikufichi. Kama hautasababisha watu wakaokoka sijui. Lakini najua lazima kuna mtu atautafakari huo ushuhuda na mwishowe atakuja okoka. Lakini umenyamaza, Bwana amekutendea, huu ni wangu. Asifiwe Yesu. Injili tutahubiri na tutaenenda. Hata kuna maeneo mengine sasa ndo tunaamulika tuyafikie na injili huko. Shanta kwa darubini. Tenda na injili huko kubwa, alafu hiyo injili hiyo itakuwa tofauti hiyo. Kama kuna mtu anaungua moyo anasikia wivu, ajitayarishe na hiyo injili hii. Kwa sababu tajiri tatafuta kazi gari hapa, alafu tengeneze ile amplifier ndogo, ile kwa mixer ndogo na speaker ndogo hizi hapa. Zinafungwa juu ya gari, itangazwe utakuwa nzima mpaka huko Matundo kote. Asifiwe Yesu. Itatangazwa mpaka huko Shariani. Siku nzima gari itembee mpaka town itembee. Alafu kila mahali gari inaenda posters na kwa njia hivi. Hizo posters zinabandikwa. Sasa kama usikii, chukua poster nenda nayo kwa mizimu. Utaona mambo huko kwa mizimu huko. Asifiwe Yesu. Hivyo ndio itatendeka tu. Mezoea watu wakiweka poster pale wanaenda nayo kwa mizimu, pasta anaanza kuumwa na kichwa. Hapa hapa umwi mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatembea anainuka na keti anaenda, ukisika kitu hapo kinakufa, nikiketi nainuka na ubiri. Naenda. Sijuzi sauti ilifunga. Usiku huo ikafunguka. Ndio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo injili wajiandae. Watatangaziwa injili mpaka hapo mahali wanataka kupiga story hapo. Mzee wa kanisa anapita hapo, tangazo tangazo, tunatangazia mkutano wa injili utakaokuwa pale Mtwapa Mtomondoni, uwanja wa mpira. Bwana Yesu asifiwe. Unatangazwa pale na wamekaa hapo hapo wanasikia tangazo. Asifiwe Yesu. Tunawatangazia tangazo kupitia kwa kanisa lililo kwa jina linaitwa Grace of Healing Center, maana yake neema ya uponyaji. Kwa mkutano wa injili, lete vipofu, viwete na viziwi wote watafunguka. Mzee wa kanisa anatangaza. Asifiwe Yesu. Nani mwenye na kipawa cha kutangaza? Wewe ndio na kipawa cha kutangaza siku nzima. Hapo ni watu kama wangapi? Watu wa kama sita hivi. Tachukua ile noa kubwa mnaingia watu wanane hapo. Mmoja anatangaza kifika kule anapatia mwingine. Akitoka mama, mzee, kijana. Kama kuna mtoto naye anatupa bomu anatangaza. Na hamtaumwa. Katangaza huko. Asifiwe Yesu. Najua kuna maroho ya Sauli wanapoona huyu bwana vipi? Tumeweka crusade tukashindwa kukodisha jukwaa. Huyu bwana amekodisha jukwaa. Alituomba speaker leo hakutuomba speaker, amefanya crusade. Hey, huyu mtu remove kwenye group. Toa nje. Asifiwe Yesu. Ole wao, ile jukwaa ilikuwa iko kumwe kumwe, si ndio? Itakuwa na jukwaa kubwa. Deliverance inafanyika hapo kwa jukwaa. Patia mtu hi-fi hapo. Watu wana jukwaa kubwa, bonge bonge la jukwaa. Mbao 12. Limewekwa hapo, alafu tumeandika jina Grace of Healing Center inaning'inia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa serious na maono yako. Najua kuna watu watakupiga vita, lakini hata yasikusumbue haya. Ashukuru Mungu ile kamera wangu alitengeneza fimbo yake iko pale. Asifiwe Yesu. Akatengeneza fimbo yake akaiweka pale. Mbao tuko naye. Najua kesho tutaweka mbao, utakuwa na kamera. Weka na stand vizuri, hata kama ni simu lakini na stand ndefu vizuri. Alafu tunajenga kibanda pale katikati ya uwanja, anapanda pale wakati maana anakuwa juu, anazoom kamera vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunahubiri ikiwa kamera imeshikiliwa kwenye nini? Kwenye mbao. Hii ni kwamba tunamwambia Mungu tunatamani haya pia nayo tutendee. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa serious na maono yako. Umepata ufunuo?
Muonyeshe Mungu kwamba natamani hili, nitendee. Yale makubwa yasikutatize. Tamani kile unachotamani tu. Kile kidogo kikija, ule mlango utakaosababisha madogo yapenye hapo, hata kubwa litapenya kwa mlango huu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa shuhuda. Yule mama ameshuhudia amepona, lakini naye hakusema amepona nini. Yule Joyce Katani. Mami, mbona hukusema umepona nini? Unameza tena dawa? Piga Yesu makofi kama umepata ufunuo. Na uko vizuri, umezi dawa na uko vizuri. Asifiwe Yesu. Ako fresh kabisa. Mwambie mwenzako tuko fresh hapa. Kuna wengine wanapata huko pia. Ako fresh kabisa. Anashukuru Mungu kwa ule ujasiri. Nasa maneno hapa. Beba imani hapo ndo kazifanyie kazi. Amesema, alisemaje? Si maji bali ni damu yako Yesu. Akampa mtoto akakunywa akaamka mara hiyo hiyo. Kuwa na roho kama hizi. Usibebe mashambulizi mengine yasiyofaa. Beba mashambulizi yanayofaa. Asifiwe Yesu. Kumbe tunaomba hapa, mnanasa, unasema pastor amesema si maji ni damu ya Yesu. Naye akaona mtu aeleweke akasema si maji bali ni damu ya Yesu. Kampa mtu akanywa. Ikiwa ni damu ya Yesu, akaamka. Maana beba mambo kama hayo, beba mambo kama hayo hapa. Amepona, hamezi dawa tena, maana alirushiwa ugonjwa. Unapima unaambiwa uko na HIV, kumbe amerushiwa wa kiuchawi. Leo hii hamezi dawa. Na yuko hapa hapa, ndio huyo ameshuhudia. Si eti yuko kwingine, ni yule alishuhudia. Alikuja hapa ameisha na meza dawa, kuna HIV. Hana leo hamezi dawa. Asifiwe Yesu. Ni lipi Mungu linamshinda kutenda? Hakuna, na halitawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ule shuhuda, ile unabii iliyokuja kusema hapa kwamba atakaye kuleta juu kazini ya kwamba unashona marondo afanye nini? Aende yeye. So wameanza kuenda. Asifiwe Yesu. Wameanza kuenda. Mungu akupe kibali cha madhabahu hii. Atakaye kukosoa asubuhi, kibali chake kipigwe kiende naye akorofishwe asubuhi, ikiwezekana apewe barua ya kwenda nyumbani akale. Bwana Yesu asifiwe. Umeajiriwa kazi, ufanye kazi, unakuja unafuta wenzako. Hakika hutafuta mwana wa madhabahu hii. Labda iwe baraka ya Mungu imeisha hapo. Lakini kama ni makusudi ya mtu, hapana. Yule Mungu anayenikwepesha kule kazini atakukwepesha na wewe pia. Bwana asifiwe. Akisema anakubadilisha hivyo, akisema amekuweza, kumbe ndio amekuweka mahali pazuri. Yaani tunaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya wiki ijayo atakayeongoza ibada ni Josephine Meza. Atatuongoza ibada. Neno la asubuhi ni Mzee Philip, alafu atakayetupatia matangazo ni Saratuva. Piga Yesu makofi. Na wale akihuduma sawa. Ile nyingine ni mwingine pia. Uongoze, uhubiri neno, utangaze matangazo, ukosee, kosee, utakosea tena. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni matamanio ya moyo wangu ya kwamba viongozi wote baada ya ibada tuweze kubaki. Tujadili mambo kidogo tu. Alafu tutaweza kwenda nyumbani. Alafu tarehe 19 mwezi wa 4 nitatangaza habari njema hapa. Asifiwe Yesu. Nitatangaza habari njema. Sema habari njema.
Habari njema.
Umepata ufunuo? Nitatangaza hapa. Asifiwe Yesu. Tangazo lingine ni kwa ajili ya ukosekanaji wa kanisa ama kwa ibada kanisani. Ukiwa unakosekana kwa kanisa, peana habari ya kwamba umekuwa na tatizo fulani, namba yangu ya simu mko nayo. Tumana hata ujumbe. Usikose majumapili kadhaa, hata mwezi mzima, hata miezi miwili upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea sana maana mwingine amesema alikuwa amekwazwa. Nami nimekwisha kutangulia kukemea ya kwamba ukikwazwa njoo uniambie. Asifiwe Yesu. Lakini ukikosa majuma kadhaa kule tunakosa kuelewa mshirika ama umeacha. Utaacha mpaka nitaweka sheria ya majuma fulani ama miezi fulani ambayo ukiwa umekosa hatukuhesabu kama mshirika. Zinaamina hii? Haya, kabla niwekee sheria turekebishe.
Maana nitaiweka. Ukikosa majuma kadhaa, miezi fulani bila kusema, tunajua huyo alienda, si mshirika. Maana kuna wengine unakosekana miezi kadhaa, alafu ukipatwa na jambo unaanza kusema kule, mimi ni mshirika wa huko, unapeana watu kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebebwa na neema hapa, lakini usibebe neema vibaya. Itabadilika hiyo. Kumbuka neema iko hapa, lakini ujue kuna roho hapa za Mungu. Yaani kuna vipawa vyote hapa. Kuna unabii, kuna walimu, kuna uinjilisti, kuna mitume na nini nyingine, na uchungaji upo hapa. Sasa ukiwa usikii, ujue kuna mwinjilisti hapa, nitakukemea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia sheria za kanisa kufuatwa ni muhimu. Na nashukuru Mungu kwa sababu, asifiwe Yesu, siwezi enda katika kinyume na sheria za Mungu. Maana kuna wengine huwa wanataka kuforce niingie kwenye sheria ambayo itakuwa nimefungua mlango wa kanisa kuharibika. Sasa ikiwa ni sheria ya mlango kama huo, nashukuru Mungu alinipa neema hiyo, nakataa direct. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo nakataa direct. Ukienda kunungunika, beba gunia la kunungunika ukanungunike vizuri. Bwana asifiwe. Hiyo nitakataa. Ukienda kunungunika nikiasikia nasema niliitwa niombee watu walio wagonjwa na matatizo hapa. Manunguniko na kesi kesi sisi sita. Mwambie mwenzako pastor haonyi kesi, basi akanyi kesi. Bwana asifiwe. Kama mtabebana migongoni, bebaneni. Pastor hakanyi kesi hapa. Bebaneni mpaka mchoke. Ukitoka undakutinya. Bwana asifiwe. Lakini mimi sikanyi kesi. Hiyo ndivyo nilivyo hivyo. Eti niwaite makundi, ulianzaje wewe? Ulianzaje wewe? Hiyo sahau hiyo. Hiyo sahau. Tafuta gunia beba nalo mtu. Tafuta mkamba beba mtu nao mgongoni. Mpaka ukitoka muti. Asifiwe Yesu. Hivyo ndivyo nilivyo hivyo. Sikuitwa kwa kesi mimi. Niliitwa nipigane na wachawi. Na hizo vita nashukuru Bwana niko salama. Wanapigwa wanakufa, nyungu za vunjika. Juzi nikiomba niliona nyungu ya peperuka kwa uwanja inatoka inakimbia inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo anga niliitwa, kesi za wachawi juu ya maisha yako. Hizo ndo niliitwa nazo. Kwa hivyo kama ni mchawi anakutatiza kwenu, njoo haraka, hata usikawie. Yaani njoo mara hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Hata kama ni usiku saa 9, piga simu na pia pastor, kuna mchawi anatembea juu ya nyumba yangu. Unasikia huko? Nitasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nashukuru kwa hiyo. Hiyo ndio ulete hizo kesi hizo. Lakini eti oya alisema hivi, sijui akaniambia sijui mimi na vaa dera moja, sijui mimi na vaa longi moja. Haya huko huko. Yasije haya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako pastor hayataki hayo. Upewe roho ya madhabahu hii. Tunaona zile shida zinawasumbua, tuoni hayo maneno maneno. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ukikosa kanisani siku nyingi, ukikosa hapo ujue kuna hapo wana babako na ndugu zako, kuna mamako hapo. Sema mimi basi sitakuja tena nyumbani, itakuwa vizuri, najua huyu mwenzetu hayuko, huyu hayuko. Asifiwe Yesu. Hilo naamini ni zuri tena la kupendeza, maana linaleta ufunuo kwamba watu wanakuja, wanakujaje. Bwana asifiwe. Tangazo lingine ni kwamba baada ya mchango ule wa tarehe 12 mwezi wa 4 nitatangaza mpangilio kwa ajili ya harusi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hiyo mchango wa harusi tumeweka kidogo standby, tuondoe mchango wa kununua ploti, alafu tukishamaliza hapo ndipo utaweza kupeana mpangilio wa harusi, ambao pia mbele yetu kutakuwa kuna ibada za ukombozi, ibada kubwa ile ya mwezi wa 5. Hiyo ni lazima tutaweka, kwa sababu miujiza inafanyika kwa sababu ya kupitia kuvunja nini? Madhabahu. Madhabahu zisipovunjwa miujiza haitafanyika, maana madhabahu ndio zinashikilia maisha ya watu. Kwa hivyo ni zivunjwe, maisha ya watu yafunguke. Kwa hivyo harusi, ploti zikija zote tunaenda nazo, lakini madhabahu lazima tuvunje angalau huu mwaka tuone maisha yakibadilika. Ununuzi wa kibodi unaendelea na tulisema ni wiki mwezi wa 3 mwisho, si ndio? Ule mwanzo mwanzo mwezi wa 4 ambao ni kuanzia wiki ijayo. Haya, jitayarishe leo, anesi umekuja nayo, lakini kama hukuja nayo, haya kusanya hivi, wiki ijayo Jumapili utaleta sasa ukamilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama hazijakamilika hizo, bado tutaendelea. Asifiwe Yesu. Mpaka tununue hicho chombo hapa, itakuwa mzuri. Tupige hatua nyingine ndio tuone kama tutarushwa kurujiti gani lingine. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na pia tangazo lingine ni kwa ajili ya wiki hii ambayo inaanza kesho. Hiyo wiki itakuwa na holiday ya Pasaka ambayo itakuwa Ijumaa. Kwa hivyo nilikuwa na mpangilio fulani hapa ya kwamba niweke mafundisho kwenye hiyo siku ya Ijumaa, viongozi wote kuanzia watendakazi, ushers, intercessor, viongozi wa mama, viongozi wa wazee na viongozi wa vijana na wale wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Na board members wote. Hiyo siku kama itakuwa umeajaliwa kazini, umeambiwa usiende kazini, basi naomba kwamba tuweze kuja mahali hapa. Tutaweza kuwa na ibada ya mafundisho, ingawa pia tutashiriki damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani niweze kuwa na mafundisho hiyo siku, na itaanza saa 4 asubuhi. Kwa hivyo wale wanaketi vyombo mtakuja na mapema mtuunganishie hata kama ni spika moja. Tutakuwa na haya mafundisho, alafu nafikiri kutakuwa na kipindi ya maswali, na vile itakuwa ni Ijumaa ya maombi. Hiyo hatutakunywa chai mpaka tumalize mafundisho jioni. Asifiwe Yesu. Na ikiwa inawezekana, ikiwa ni maombi ya kuendelea, basi tunaenda kwa mafundisho na tunaendelea na maombi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo naomba msikose hao katika idara mbalimbali ambao nimewataja. Board member, watendakazi, intercessor, ushers wote na viongozi wa mama, wa watoto, wa vijana na wazee wote waweze kupatikana. Asifiwe Yesu. Hata wale nani cameraman pia nao na technician wote, nyote muweze kupatikana. Na ikiwa kuna mwenye matatizo pia atakuja masaa ya kuanzia saa haya mchana hapo, lazima utapata huduma. Asifiwe Yesu. Si nimekubalika hivi? Natamani niweze kufundisha. Kuna mambo hapa kama viongozi, usipopata mafundisho hapa italeta shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia masaa yangu ya kupatikana bado hayajabadilika. Napatikana kila siku kuanzia saa 11:30 jioni ndio napatikana hii. Unless kukiwa na lolote ndio naweza pengine usinione, lakini niko huru masaa hayo yote. Namba ya simu nayo unanipigia simu, lakini napatikana hapa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na tangazo lingine pia ni kwa ajili ya, tumekuwa na mambo mengi mahali hapa ya michango michango hasa, na hayo mambo mengi ambayo yapo, nimeona kuna upande mmoja ambao unalemewa na siku zimekaribia kwa sasa, bado juma moja tuingie ile wiki ya mchango. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tarehe 5 nafikiri, alafu hiyo nyingine tarehe 12 ambayo itakuwa ni mchango. Lakini huu upande huu wa ununuzi wa ploti nao tika umelemewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa keyboard umepanda kwa haraka tena sana. Na najua kuna upande mwingine utakuja na haraka sana wa harusi, si ndio? Utakuja na vile utaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa sababu tuna miradi, ningependa kuomba ya kwamba kama kuna miradi ambayo iweze kuzingatiwa, ni miradi mitatu peke yake: ununuzi wa ploti ya kanisa, alafu na ununuzi wa keyboard na upande wa maharusi. Asifiwe Yesu. Hiyo miradi tuko nayo. Na upande wa maharusi nimesema tarehe 19 nitatangaza habari njema, na hizo habari njema huenda zikaja zikahitajika kukamilika kabla ile harusi ya mwezi wa 8. Ingawa katika uhitajikaji wake hautakuwa na gharama nyingi, nitaweza kuja kutangaza vizuri ule uhitaji wake. Asifiwe Yesu. Hivyo katika haya maharusi, kununua chombo cha kanisa na ploti ya kanisa, ningeomba kama kuna miradi yoyote upande wa mko nayo kule, na upande wa vijana na upande wa wamama, ikiwa kuna miradi yoyote mchango mko nayo, mstopishe huko.
Asifiwe Yesu. Ile michango mlionayo midogo midogo kule, pengine mwataka kununua kitu fulani hapo. Asifiwe Yesu. Ama pengine mwataka kununua kitu hapa. Wanangu, bado tunapalipia hapa. Naomba hayo maono ubaki nayo, tukienda pata kwetu kule, jenga vile utakavyotaka kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanipata vizuri hapa. Tustopishe hizo michango zote, tung'ang'ane hapa kwa ploti. Kuna neema imefunguka hapa kwa ploti ambayo wanangu mpaka huwa nafikiria, Mungu wangu, tusipoteze hiyo neema. Kwa sababu kile kiwango ambacho imefunguliwa hiyo neema, Bwana anatutazama sisi, lakini ametupa mikononi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naomba tustopishe ile michango mlionayo vijana, si ndio? Unanipata vijana? Bwana akuseme. Asifiwe Yesu. Ile michango midogo midogo mko nayo mstopishe, tung'ang'ane hapa kwa ploti ya kanisa. Na kama mmetoa ile michango michango mulete kwenye kununua ploti ya kanisa. Si ni amina hii? Kama mko nao muitumane kule kwa akaunti ya kanisa iko wapi? Yule ambaye anaweka hiyo pesa itumane kule. Na kwa mama vile vile, kama kuna pesa mlichanga mnunue madera, ziende wapi? Kwa akaunti ya kanisa mnunue ploti hapa. Lakini kung'ara ng'ara hakuna shida yote. Hiyo ni lazima ung'are hapa. Amen. Nasifu Yesu. Kwa hivyo hiyo michango mstopishe, wale viongozi wa wazee, viongozi wa vijana na mama, stopishe hiyo michango. Kuna upande wa plot unaburudika hapa. Na mwaka jana ilibidi tufanye hivyo na ndipo tukaweza kufaulu kwa kuraise ile pesa. Kwa hivyo naomba hata sasa iwe hivyo. Si ni amina hiyo? Ile 200 200, shilingi 50 50 mnachanga kule, mngekuwa mnaikusanya mkiweka kwa akaunti ya kanisa, mkirekodi kwamba hii inaenda katika ununuzi wa ploti. Tunajenga mwili wa Yesu Kristo. Nimetamka hapa kwamba cameraman alichukua na mbao kamera, na leo tunachukua na mbao. Tunaonyesha Mungu kwamba tunahitaji jambo. Mungu anakusongeshea nani? Muujiza ama neema yake, ili ya kwamba wewe mwenyewe nawe unyoshe mkono uchukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kidogo kidogo ambacho mnachukua pale, kama ziko zitumeni kwa akaunti ya nini? Najua mwanong'onika, lakini iwe hivyo. Asifiwe Yesu. Itabusti hapo kwa hiyo mchango wa kanisa. Ama mkihitaji, ikifika siku ya mchango, mkiitwa mama, mnaleta fungu lenu lile uko nalo. Mnanipata vizuri hapo? Si lazima wakati wa mchango itaitwa mama na wazee. Sasa kale mlichanga, yule mwenye haja changa toa na we hapo, kusanyeni hapo iwe fungu, tutoe pale kwa mchango, tunaenda mbele katika hali hii. Kwa sababu nimeona uzito upande huu, na tusiposimama, wale wamesimama kutupinga. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasi tusimame ya kwamba haiwezekani, lazima tuweze kuenenda katika nafasi ambayo Mungu ameweza kutupa. Naamini matangazo hayo, kama kuna lenye nimesahau, nafikiri naweza nikakumbushwa, lakini matangazo ni hayo. Anasema Mungu awabariki. Ama lingine nimekumbuka ni kwa ajili ya kupeana pole. Leo tulikuwa tunapeana pole kwa ajili ya waliofiliwa, Mama Grace na Baba Grace. Naomba mchukue hatua muweze kuja mahali hapa. Alafu pia nimekumbuka lingine pia ya kwamba kuna tangazo hili la Joyce Katana kwa ajili ya kufiliwa na baba mzazi. Ningependa kusema ya kwamba niliweza kutangaza ya kwamba kufiliwa na watu hawa: baba, mama, mtoto, yeye mwenyewe na ndugu. Asifiwe Yesu. Hayo ndio ambayo tulipatana kwamba tunafanya nini, tunayasimama kama kanisa. Na nimekuja kupata habari ya kwamba hivi Jumajuzi kuna mwingine alifiliwa na ndugu yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini halijatangazika hilo. Sasa kwa sababu hiyo tutalichanganya pamoja na la Joyce Katana pamoja na Peter Atieno, alifiliwa na ndugu yake pia na yeye. Kwa hivyo tutachanganya hayo mawili yote, hiyo pole inatolewa, tutasimama na hiyo kwa ajili ya hawa wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni amina hilo? Kwa hivyo ni hao watano. Ikiwa umefiliwa na babu, usije pengine ukaona hatukusimama ukatulaumu. Hapana, bado tunakupenda na wewe ni mmoja wetu hapa, lakini katika sheria na uwezo wetu Tunasimama na hao watano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hayo, wacha kuanzia sasa kwenye ile ratiba ya kuandika pale kwenye grupu ya wale ambao wanatolewa pole, utaandika ni ya Quita Atieno na Joyce Katana. Nafikiri itakuwa ni salama, na ningependa kwamba ikiwezekana next week tumalize huu utoaji huu wa pole wa hawa wawili. Sijui kama mnasemaje, kwa sababu kuna mengine nayoona yanatumulika, yanakuja mbele yetu, yanakuja shikamana yote matano hivi. Hebu mnasemaje hapo? Na mwingine ameanza kulala hapo kwa matangazo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mnasemaje? Next week iwe mwisho ya utoaji wa pole, tukuje tutoe sote kwa pamoja, alafu tuweze kukamilisha hiyo, tufunge hiyo. Nimeonelea next week tarehe 5 hiyo, kwa sababu bado kuna mengine yako mbele yetu hapo. Kwa nini yarundikizane? Wacha next week vile itakavyowezeshwa, ile itakayokusanyika itagawana kwa wawili, tuondoke hapo. Sisi hatupo chini ya mambo ya kwenda mrere mrere. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Tusibwage ile neema ambayo imetubeba. Wacha tufunge hiyo chapter, tuenende. Tuenende mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa niaba ya kanisa, hao walio mbele ni Baba Grace hapa na huyu Mama Grace. Mnaweza mkasimama mahali pamoja huko. Msiogopane. Sisi tunawajua. Hata mama amesimama akasema, mzee wangu uko pale, anyoshe mkono, na akanyosha mkono. Si umefurahia bwana yeye? Usijali pia nawe wako atakuja hapa. Nguvu za Mungu zitamuita mpaka aje hapa hapa yule mzee wako. Atakuja tu siku moja. Iwe hivyo kwako wewe mwenyewe umesema amen. Yule mwingine ana shaka, haya baki na mashaka yako. Asifiwe Yesu. Hivyo kwa niaba ya kanisa tunawapa pole kwa ajili ya yale ambayo yalitendeka. Kuna wenye walifika huko na kuna wenye hawakufika kwa sababu ya kazi. Hilo ni jambo ambalo huku tumekuja kutafuta wengi, si ndio? Kwa hivyo unapoona hawakuja kule kwako, lakini tukisimama na pole, shukuru Mungu na uweze kujua kwamba tunakutambua kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa tunawapa pole, hii hairejeshi wafu hii, bali ni faraja tu kutambua kwamba kanisa wanawapenda. Kwa hivyo pokeeni na Mungu awabariki. Piga Yesu makofi. Amen. Mko huru sasa. Asifiwe Yesu. Na kwa jambo hilo hatubagui yeyote yule, tunasimama na wana wa Mungu. Asifiwe Yesu. Nataka nikaweze kufundisha neno la Mungu, tafundisha ikiwezekana kwa njia fupi tu, alafu tuweze kwenda katika maombi. Neno tumeshakuombea. Fungua kitabu chako na niongee neno tu rahisi ambalo tunalijua, lakini nitaliongea kwa upande mmoja peke yake. Nataka niongee kuhusu neema. Neema. Hiyo ndio topic ya ujumbe ambayo nataka niongee. Na neema iko mara nyingi, iko mbalimbali tena sana. Kuna neema ya utajiri, kuna neema ya mali, kuna neema ya ajira, neema ya kupata kazi kubwa kubwa. Neema iko mara nyingi, lakini katika uwezo wa Bwana atakavyoniwezesha nitaweza tu kusimulia neema hii ya upande wa kiroho. Asifiwe Yesu. Upande wa kiroho. Tukiweza kutafsiri hilo neno lenyewe neema, unapata kujua kwamba neema, tunajua sote kwamba neema ni upendeleo ambao hatukustahili kupewa, lakini tukaweza kupewa tu kwa sababu azijuazo yeye Mungu mwenyewe. Ambapo pale tunaona kwamba sisi kama Wakristo kuna neema ya kwanza ambayo ipo juu yetu, ambayo ipo katika maishani mwetu, ambayo imetufanya tuko hapa, ambayo tunaita neema ya wokovu. Asifiwe Yesu. Yaani neema ya wokovu. Tunaona kwamba hiyo ni neema ya kwanza kabisa ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 19, ambayo maandiko ya Mungu yanasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na dosari wala waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neema ya kwanza hasa kwetu sisi ambayo imetufanya tuko tulivyo ni neema ya wokovu. Maandiko yamesimulia tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali ni vitu ambavyo ni za thamani. Ni kwamba huo wokovu ulio nao si wokovu ambao unaharibika, bali ni wokovu wa thamani. Hii ndio maana unaona ya kwamba wachawi wanakuroga, wanakutupia mambo mbalimbali, haufi kwa sababu kilichokubeba si kitu cha kuharibika. Asifiwe Yesu. Kama hutajua ni kwa nini tunarogwa na haturogeki, ni kwa sababu ujue leo ya kwamba ni kile tumekibeba. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba aliyebeba Kristo amebeba neema. Hivyo aliyempokea Yesu Kristo amepokea kipawa cha wokovu, na kipawa kina nguvu kuliko huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wokovu ukaitwa ni kipawa cha Kristo. Sasa ile neema ya kwanza tulio nayo hivi leo, ambayo naomba ikubebe usivunjike moyo wakati wa majaribu, ni kwamba ujue hata katikati ya mapito magumu kuna kitu umekibeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba neema. Ndiyo neema naizungumzia hapa. Hata ikiwa watu pengine watakudharau, wakuone kwa mavazi yako na maisha ambayo unaishi na mang'ano hayafanikiwi, yasikutatize, hayo ni ya dunia hii, lakini kile umekibeba si cha dunia hii. Asifiwe Yesu. Wacha wale wanywe watembee na mambo mbalimbali mpaka wapae na ndege, lakini sote kwa kile ambacho tumekibeba ndani yetu, siku moja tutakusanywa mahali pamoja sote, hata wale marais. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kimebebwa ndani yetu kitakusanya roho za watu siku moja, na hapo haitajulikana kwamba wewe ulikuwa ni waziri ndio utafutiwe mahali pazuri uketishwe. Tutaketishwa mahali pamoja, ikizidi sana utatupwa mahali kwenye hata hukujui, na watakuona ukipona kule katika ufalme wa Mungu. Asifiwe Yesu. Watakuona ukipona raha katika ufalme wa Mungu, au walikuwa wanakula vizuri duniani, watakuona umewekwa mahali pazuri kupumzishwa mateso ambayo uliteseka wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neema ya kwanza kabisa, hiyo neema ya kwanza ni ile ya wokovu ambao tumepewa. Tumepewa wokovu huu kama kipawa na tumepewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana ulipokuwa unakuja kanisani umekutana na watu mangweni, umekutana na wengine wanavuta bangi, umekutana na wengine wakienda katika sehemu mbalimbali za kufanya uhuni, na wengine wamewaacha nyumbani wanaforoda usingizi. Lakini ukaamka asubuhi saa 12 ukapiga pasi nguo yako ukajitayarisha vizuri na ukashika njia kanisani. Kwa sababu gani? Kile ambacho umekibeba hakifanani na wao. Asifiwe Yesu. Hii ndio maana umetofautishwa na wao. Leo ujue ya kwamba umetengwa katikati ya hao. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kutengwa ni neema imekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kwa hii neema ambayo Mungu alitupendelea akatupa hiyo neema ya wokovu ambayo ndiyo ya kwanza, kunayo neema nyingine ambayo inakuja sehemu ya pili, ambayo hiyo ni tofauti na ile ambayo wokovu, ile ambayo umebeba sasa ndani yako wokovu. Maana tayari umekombolewa, tayari umepokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampokea Yesu Kristo umeondoka kwenye ngazi fulani umekuja kwingine. Sasa kuna neema nyingine ambayo baada ya kumpokea Yesu Kristo, hiyo neema nayo huwa inapewa. Ndiyo aina ya neema ambayo nizungumzia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ona vile microphone zilizo za maajabu. Wakati wengine wakishuhudia zinashika vizuri, wakati pastor akianza kuongea zinaanza pi pi, zinazima zima. Bwana Yesu asifiwe. Eti watu wasipate kile ambacho tunakiongea. Itafika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Korinto wa kwanza. Tuangalie neema ambayo hapa tulipewa. Kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 12. Mstari ule wa, wacha tusome Tusome ule mstari wa 4 kwanza mpaka wa 11. Maandiko yanasema hivi: basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Andika hiyo ya kwanza, ufunuo wa Roho, na imepewa kwa sababu za ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kama umeandika hiyo, mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Maandiko yanaendelea kusema maana mtu mmoja hupewa Roho, mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Andika neno la hekima. Na mwingine neno la maarifa. Naweza ukaandika kwa ufupi tu maarifa. Na pale panasema apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9 unasema mwingine imani. Andika imani katika Roho yeye. Na mwingine karama za kuponya. Andika karama za kuponya katika Roho yeye yule. Na mmoja na mwingine kupambanua roho. Utaandika kupambanua roho. Na mwingine aina za lugha. Aina za lugha. Na mwingine tafsiri za lugha. Andika tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Na mimi nimekwisha kuandika ili tuweze kuendelea kumulika hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu neema. Neema hii ambayo ya kwanza ni kipawa cha wokovu tumepewa. Ya pili, baada ya kupokea Yesu Kristo, ninasimulia kuhusu neema ambayo tunaita ni karama za Roho Mtakatifu, ambazo hizi Roho wa Mungu kama tulivyosoma anazipeana kwa kadri apendavyo. Hii inamaanisha nini? Karama ni neema ya Mungu kuwa juu yako. Kwa sababu gani ni neema? Tunapewa kwa jinsi apendavyo yeye. Hii ni kwamba asipopenda yeye hawezi kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akipendezwa yeye, na kama alivyopendezwa ndivyo anatupa hiyo karama. Sasa mmoja alipewa karama ya ufunuo kama vile umeandika, na mwingine anapewa karama ya miujiza, mwingine anapewa karama za kuponya. Hii yote maandiko yanasema kwamba anazipeana kwa kadri apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Baada ya kuokolewa katika kipawa cha wokovu, ukishajazwa Roho Mtakatifu, ukishaanza kushikililia neno la Mungu, unaanza kuzaliwa neema ya Mungu ambazo ni karama zinazaliwa ndani ya mtu. Utaelewa tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapopewa hiyo karama, karama kwa lugha nyingine inaitwa neema, kwa lugha nyingine ni uwezo fulani wa kiungu ambao umezidi ufahamu wa wanadamu. Hata wewe mwenyewe unazidi ufahamu wako, kwa sababu kuna mambo utakuwa unayafanya yamekuwa tofauti na fikira za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni uwezo kama ule ambao alipewa kina Petro, ambaye alikuwa akikuwekelea mkono hivi unapokea Roho wa Mungu. Yule Simoni mwingine akaona akasema, "Hey, chukueni hizi fedha angalau na mimi munipatie uwezo huu." Akaambiwa fedha yako ipotelee mbali, kwa maana unafikiria karama za Mungu zinanunuliwa kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hazinunuliwi kwa fedha, bali zinapewa mtu kwa njia ya neema. Na kila mtu ana neema aliyopewa na Mungu kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu neema ya kiroho. Maana nikiongea zote hapa ni upana na urefu hapa, lakini naongea za kiroho na kwa nini tunapewa hizi neema. Na je, neema ina uwezekano wa kutumika kwa mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anapewa matendo ya miujiza. Mtu kama huyu amepewa uwezo, ambaye ana matendo ya miujiza huwa ana nguvu za kubadili uovu uweze kuwa wema.
Yaani ana nguvu za kubadili maovu. Ndiposa pale utaenda useme kwamba ninapitia jambo fulani na jambo fulani. Akianza kuomba, hata anaweza kuwa asiombe maombi mengi ama atamke. Akitamka, yeye ana nguvu katika sehemu hiyo. Anapotamka ndivyo inaenda kutendeka kwako, kwa sababu kinachoning'inia juu yake ni hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza ukawa mwingine akijaribu kitu kama hiyo, hata ng'ang'ana we. Asifiwe Yesu. Lakini hii neema, kwa mfano hiyo ya uponyaji, ikiwa juu ya mtu tu, huwa hang'ang'ani upande huu. Ni kama vile uambie mtu upatie watu interview ukaranga omena. Unajua watapita wote hawa. Watapita wote kukaranga omena. Maana ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Watapita wote hao. Maana omena inakarangwa mpaka na watoto. Inakarangwa vizuri. Ukiona mtu amekaranga omena amechomeka, muulize una shida gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hii interview inapita haraka kwa sababu iko uwezo ambao mwanadamu ni rahisi kufanya. Vile vile mwenye karama ya uponyaji naye huwa kwake ile karama ina uwezo ambao anaweza kuudhibiti. Anatamka hivyo anafanyika. Na watu hawa huwa hawaogopi kwa sababu ile neema ndio ambayo inanena juu yao, ambayo ndio roho, ndio huwa inaongea ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ndio inaongea ndani yake. Anaweza akawa ni ndugu yako, lakini ghafla atakushangaza akibeba hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Atakushangaza akiwa kuna hizo roho. Kwa mfano awe ana tafsiri ya lugha. Atakushangaza maana mtu ataomba na lugha, alafu atakupatia tafsiri ya hiyo lugha. Atakwambia yule anaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi ni neema ambazo mtu hupewa. Kuna mwingine anapewa neema ya maarifa. Anakuwa na maarifa mahali kwenye kumekosekana jambo, akiulizwa anatoa mbinu fulani ya kufanya ambayo tunaita maarifa. Asifiwe Yesu. Anatoa maarifa, tufanye hivi, tufanye hivi. Hizi karama zote zipo ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna watu wa Mungu kama tulivyo hapa, hizi karama huwa ziko ndani ya watu. Asifiwe Yesu. Na kufundisha polepole tu. Huwa ziko ndani ya watu hizi karama. Zimefichika ndani ya watu. Na katika karama hizi mwingine anapewa karama imani. Yaani mwenye karama ya imani, kuna imani ambayo kila mmoja ako nayo na kuna karama ya imani. Nataka tutofautishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Imani, hata mwenye hajaokoka na imani. Anasema naamini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tena naye anasema ninaamini nitafanikiwa. Lakini kuna karama ya imani ambayo ndio hiyo inaunganishwa pamoja na matendo ya miujiza. Karama ya imani ni ile ambayo mtu wakati ukisema kwamba ninasikia ugonjwa, anakuambia huo ugonjwa wako utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Umepata vile ilivyo karama ya imani? Wakati ukisema mimi naona sitafanikiwa, anakuambia huenda kufanikiwa kesho. Kile anatamka anatumia kwamba anatumia katika uhakika na nguvu zote, ndio inaitwa karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatamki na shaka, na akitamka kwamba huenda fanikiwa, huenda fanikiwa, maana anaamini mambo ambayo hayawezekani ya kwamba yanawezekana. Hiyo ndio inaitwa karama ya imani. Asifiwe Yesu. Umepata vizuri? Kwa hivyo ukiwa wewe unakuwa 50-50, leo beba karama ya imani useme mimi najua nitafanikiwa. Hivyo ndio ninajua nitafanikiwa. Ila kwamba sitafanikiwa sijui. Najua kufanikiwa. Maana nimetangulia kusema kwa nini kile tulichokibeba sio kitu cha kudidimishwa chini. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anapewa aina ya lugha, anaongea lugha. Kuna shemeji yangu mwingine hakusoma yeye. Hakusoma kabisa. Lakini akianza kuomba hivi, akijazwa roho, anaanza kizungu. Anaongea kizungu kikali sana. Mama yenu hapa shahidi. Asifiwe Yesu. Yeye anaongea kizungu, anaongea kizungu, msikize kama ni kama wengine kilikuja na meli kinapita. Anaongea kizungu mpaka amalize. Akishuka chini hivi, hana habari, anaongea kikwetu. Bwana asifiwe. Sasa kuna wengine hupewa karama za lugha. Lugha, kwa nini lugha zipo? Lugha, malaika huongea kwa lugha. Asifiwe Yesu. Malaika huongea kwa lugha. Na kuna mahali inafikia mtu ile lugha inalipuka, anaongea. Ikifikia mahali roho wa Mungu anaugua kupita kiasi na shida kujizuia, yule mwanadamu anaugua rohoni mpaka anashindwa kujizuia. Roho wa Mungu anapenya hapo. Sasa akipenya hapo, yeye mwenyewe maandiko yanasema hubeba, yani hukua, hutusaidia kuomba kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndio hizo lugha zinatamkwa kwa Anaongea na lugha ambazo wengine hawatakuwa na habari. Asifiwe Yesu. Vile vile pepo nuru naye hutafuta lugha akaomba na lugha ili kufunga macho ya Kristo waseme ni roho wa Mungu, kumbe ni pepo nuru. Sasa katika hali hiyo, zikiwa kuna karama za Mungu ziko pale ndani, anayeomba na lugha katika njia ya pepo nuru, mwingine hupewa utafsiri akajua alikuwa anaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa hizo lugha ni neema inakuja ambayo si kwamba uliweza kupenda, bali inakuja ulipendelewa na Mungu ukapewa hizo lugha. Lakini mwenye lugha ni tofauti na mwenye karama za kuponya. Ni ngumu sana kupata wenye karama za kuponya wakiwa na maombi ya lugha. Si rahisi. Ni wachache sana. Chunguza wachungaji wanafanya deliverance, wengi hawana lugha. Ushachunguza ukapata hiyo picha? Huwa hawana lugha. Na karama hizi za uponyaji ambayo ni neema ya uponyaji unapewa, hizi zinapewa mtu, huwa upewi moja. Na katika karama hizi ambazo tunasema ni neema Bwana hugawia watu, ziko karibu 13 hapa, lakini zenye nguvu zaidi ni 4 pekee. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, karama ya imani, maneno ya unabii, matendo ya miujiza na karama za uponyaji. 4. Hizi neno zina nguvu, huwezi pewa moja zikaachwa tatu. Huwa unapewa zote 4 kwa pamoja, ndiposa ukamilishe muujiza. Ni lazima uwe na karama ya imani, uwe na maneno ya unabii, na uwe na karama ya miujiza, alafu ndiposa uwe na karama ya uponyaji. Karama hii ambayo ni ya imani ni ule wakati mtu akisema niko na shida fulani. Sasa ukiwa na hiyo karama, kuna vile utasikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo mwingine akiambiwa mimi napitia shida fulani, mwingine rohoni anasema vienda tu vile nasikia hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine akiona vile unaongea ndani yake anasikia kana kwamba mbona apitie hivi huyu mtu. Unasikia kuumia kwa vile ambavyo anapitia. Ujue kuna karama inazaliwa ndani yako ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe unasikia hivyo tu, ujue chochea hiyo karama italipuka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii karama ya imani inakuja kwenye maeneo hayo wakati mtu akikuongelesha taabu zake. Vile unavyosikia, alafu vile ambavyo anavyoendelea kuongea ndivyo unasikia inapanda. Kama ushaisikia siku moja nikisema hii imetosha, hakuna pumu leo mpaka kesho, mpaka siku zingine. Yule mama vile alisema nikimwombea mtoto wake hapa nikasema kuanzia leo hakuna pumu. Sasa ile confidence na yale maneno kutaka hivyo pasipo shaka, hiyo ndio inasimamishwa katika karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishasema hivyo, ule ujasiri tayari wa kusema kwamba hakuna ugonjwa tena, ni kwamba ndani ya kutamka maneno hayo, kama unachunguza vizuri, kuna karama ya maneno ya unabii yako hapo ambayo yanatabiri uponyaji ndani ya ugonjwa. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri kweli? Wakati ukisema utapona kwa jina la Yesu, ni kwamba nimetamka katika karama ya imani na ndani yake kumejificha maneno ya unabii ambayo yanatabiri uponyaji ndani ya ugonjwa. Sasa wakati unapo combine hivyo maneno katika msemo huu, unapoenda kumwekelea mkono hivi, ile ujasiri wa kumwekelea mkono ni kwamba umeamini ya kwamba baada ya kumwekelea mkono, unapoinua mkono wako hivi, utafanyika mabadiliko ambayo tunaita matendo ya miujiza. Utakapoweka mkono unasema pona katika jina la Yesu, una press power za uponyaji. Alafu ukisema katika jina la Yesu nimekufungua, ni kwamba umetarajia nini? Matendo ya miujiza yanajifunua. Ndipo hapo mtu atasema nimepona, nimepona. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri. Hivyo unapoona mtu anasema nilisema si maji bali ni damu ya Yesu Kristo, kuna vitu zinazaliwa ndani ya huyo mtu. Kuna vitu zipo ndani yake huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na zinaanza hivi, na karama hukua hatua baada ya hatua. Huwa zinapanda tu viwango, viwango. Leo naombea maji yanaponya mtu ana ugonjwa wa kichwa. Kesho utakuja ombea yale yale maji yanaponya mtu mwenye HIV. Yaani inapanda viwango baada ya viwango, na itapanda kulingana kwa kadri utakavyokitunza. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu ambacho kinastahili uwe makini zaidi kama karama. Huduma unazaliwa nayo ni Mungu anakupa. Unaweza kuwa mwalimu hata mlevi.
Leo hii Bible study, zile Bible study kule watu wanasomea theology, wanafundishwa mpaka na walevi, wanavuta sigara, anaenda anafundisha Biblia. Wana kipawa cha walimu. Wapo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Huduma utazaliwa nayo, lakini karama zinakuja kwa kadri apendavyo Mungu, lakini huduma zinakuja kwa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Unazaliwa na huduma ya walimu, unazaliwa na huduma fulani ya unabii, unakuwa na ukiongea maneno yanafanyika, ndio watu wengine wanasema huyu ana karama mbaya, huyu alizaliwa na hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama utaipewa kwa kadri na inakuja baadaye. Asifiwe Yesu. Huwa inakuja baadaye. Sasa inakuwa na hakuna chenye kiko makini ukitunze kama karama, maana inakuwa hatua baada ya hatua, na kupenya ndani ya mtu inachukua wakati. Ukiangalia wakati kwenye Biblia, Petero na Yohana walikuwa wanaingia wapi? Kwenye kanisa kuomba na kuomba kila siku saa 9, wakiwa eti hawana kitu. Lakini kwa kadri walivyokuwa wanaenda pale na kiwete akiwa mlangoni wanampita kila siku, walikuwa wana ujasiri wa kumwambia inuka kwa jina la Bwana majeshi. Hawakuwa na ujasiri. Lakini kadri walivyokuwa wanaingia na kutoka kila mara, kila mara zikalipuka ndani yao. Hii ni kwamba huduma huwa inakuja pole pole kwa kadri unavyojipeleka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Vile unavyojipeleka kwa maombi mara kwa mara, huwa inashawishi Roho Mtakatifu anakupa hiyo karama. Ndiposa unaona mtu mmoja anaitwa nani? Musa. Kabla aitwe na Mungu aende kule Misri, alikuwa ana tabia gani? Akiona wale wa Misri wakijaribu kumpiga Mwebrania, alikuwa anawaua. Ni wangapi watasoma maandiko kama hapo? Asifiwe Yesu. Ilikuwa ndani yake na hajaitwa na Mungu. Alikuwa akiona mbona naua hawa, anachukua na muua. Mpaka siku alipoenda kuwatoa kule, watu wakamuona akakimbia akasema, usije ukanifanya kama vile ulivyomfanya yule kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ilikuwa ndani yake tayari, kama nilivyotangulia kwamba wakati ule ukitaka kujua kuna nini ndani yako kati ya hizi karama ya uponyaji, utajua wakati mtu anapokusimulia shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile jinsi unavyosikia kwamba hapana, mbona iwe hivi? Hapana, mbona yawe mabaya yasiwe mema? Vile unavyosikia kukua, ikiwa Mungu imefikia wakati wake hilo jambo alisuluhishe na amekosa yule mwenye hicho kipawa, anakuvika wewe, unatumika. Bwana asifiwe. Hii ni kwamba karama, nakamilisha sentence hii kusema kwamba karama zinatumika kwa malengo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Zinatumika kwa malengo na sababu. Na kwa kila familia hakukosi mtu mmoja ambaye anabeba neema kuliko ndugu zake wote. Kwa kila familia, hiyo yenu yebone dharau familia yenu. Kuna mtu hapo, hata inaweza kuwa ni wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza ni kwa nini uko hapa? Ukitaka kujua ni wewe, chunguza kwenu nyumbani, kukipatikana na mabaya, watu wa ndugu zako ukiona wanateseka, kile unachokisikia utajua ni wewe ama si wewe. Bwana asifiwe. Ikiwa unasikia kwamba hapana, hii inayoendelea kwetu ni madhabahu, jua ni wewe umeitwa kwa ajili ya familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila familia hakukosi madhabahu ya Mungu, hakukosi jicho la Mungu juu ya hiyo familia. Mara zingine unaweza usimtambue mtu kama huyo. Unaweza ukamwona maisha yake ni mabaya hata kuliko watu wote, kuliko watoto wako wote. Yeye ndiye unamuona anateseka na degree ya mateso, na yeye mwenye unamchukia humpendi. Asifiwe Yesu. Tunakuja pole pole, si ndio? Huyo ndio unamchukia, humpendi. Akifanya kosa dogo unamlipua. Jua hapo unatupa dhahabu hiyo, unaitupa. Ni dhahabu hiyo. Muulize mamangu kati ya watoto wake wote kama nani alikuwa hampendi, atakwambia ni yule anayehubiri hapo madhabahuni. Mimi hapa ndo alikuwa hanipendi na najua hiyo. Dadangu yuko pale. Mimi nilikuwa nikifanya kosa dogo wananileta juu gia namba 5. Nikiomba shilingi 50 mpaka ndugu zangu wote watajua nimeomba pesa. Wengine wakiomba pesa wanapewa, utajua, utakuja jua baadaye. Mamangu yuko hapa anafundisha injili iliyo hai hapa. Siku moja shangazi akaja akamwambia, huyo ni mchukia huyu, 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 huyu. Basi ujue hawa ambao uko nao kwa hao ni maboksi matupu hapo, lakini hapa wewe chukia tu. Shangazi kule ambaye ni pastor kule Gongoni. Siku moja alitamka maneno hayo, nishamaliza ibada hapa, nimeitwa mkutano kule Mzambarauni. Hiyo siku alisema huyu unambeba huyu, lakini jua hawa wote box tupo. Lakini huyu sawa tu, utakuja niambia. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akupe Macho aone, uone mtoto wako yule ambaye ni dhahabu pale kwa familia. Umuone upende tu vile alivyo. Maana wanafichwa. Asifiwe Yesu. Yupo kwa familia humpendi, amefichwa hivyo, usimpende tu. Umbebe na chuki na chuki, mwisho wake utakuja shikwa na haya wewe. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Humpendi lakini ndio mwongozi wako huyu. Huyo ndio mwongozi wa hiyo familia. Amepewa uwezo ndani yake wa kubeba hivi, ndio maana anapitia matatizo haya. Maana kile amekipewa bebe ndani yake niyo familia isitatizike. Ndio maana unamwona anateswa na wachawi. Lakini neema ya madhabahu hii imefunguliwa. Watafunguliwa hao, watabeba hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba kila familia, nasema kuna neema kwa kila familia. Usiseme familia yetu haitaweza kufanikiwa. Kuna neema hata iende iko juu yako. Mwambie mwenzako uende iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna neema nzuri kama neema ya kiroho. Ukipewa neema ya kiroho kwa familia, hapo maafa itakuwa ni yale ya Mungu mwenyewe, lakini ya wachawi watakuwa wanapata tabu kuua mtu. Kwa sababu wakitaka kupanga mission ya kuua mtu, wafunuliwa ndoto. Ukifunuliwa ndoto unapewa kusumbuka mpaka unatafutia suluhisho lake. Hivyo ndio wanapona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema ambayo Roho wa Mungu zipeana, zinakuja baadaye. Hivyo hizi karama nne ndizo zenye nguvu zaidi. Na ndio maana yeyote mwenye karama hizo nne, huyo ni mhubiri mkubwa. Asifiwe Yesu. Huyo ni mhubiri mkubwa na hawazuiliki. Yeyote mwenye karama za ukombozi, uponyaji na miujiza, chungana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata akaishi jangwani, yeye kwake hata kunywa, hata kosa maji, atapata maji. Hizi karama nne ni dhahabu zikiwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hawa ishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaishi nao vizuri, unaweza kwenu kusipatikane na maafa wewe. Inaweza kwenu yawe ni ya Mungu mwenyewe yale maafa. Unaweza ubebeshwe maisha fulani ambayo usingewahi kuwa nayo, lakini kwa sababu ya watu kama hao ambao uko chini ya neema yake, inakubeba hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika mifano mbalimbali neema, ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka 17 mlango wa 8 mpaka mstari wa 8 mpaka wa 12, tunaona kwamba neema ina uwezo wa kubeba watu. Neema ikiwa ndani ya maisha yako ina uwezo wa kubeba familia yenu yote. Inaweza ikasababisha familia yenu yote wakapata ushindi kupitia kwa neema iliyo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata tutazame hapo ambapo panaongea kuhusu wakati ule wa Musa na wana wa Israeli na Joshua, wakati ikiwa kuna vita vikali wanapigana. Wakati wakiwa wanapigana pale wanapata ushindi. Wanapiga wanapata ushindi. Wakati wakipigana kule kulikuwa na mtumishi wa Mungu amenyosha mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amenyosha mikono hivi. Akinyosha mikono hivi wanapata nguvu, wanapiga maadui. Akileta mikono chini wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatambua huu ushindi tulionao ni kwa sababu ya huyu baba ameinua mikono juu, lakini ametoka. Wakaenda wakamsimamishia nguzo na mawe wakamuinua hivi ili wapate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anapata ufunuo hapa. Neema ina uwezo wa kusababisha familia ipate ushindi kwenye vita. Neema ina uwezo wa kubeba watu. Kuna mtu hapo kwa familia yenu ama hata hapo kwenye umepangisha hapo, kuna watu wanaishi vizuri kwa sababu ya maombi yako wanaomba wewe. Lakini leo wanakudharau na kuona utabara bovu. Lakini hawajui zile dua unapiga usiku hivi ndio zinawaacha hakuna maafa na taabu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii nishawahi kuiona na macho yangu kukaa kwenye ploti fulani ya mtu. Na hiyo ploti ikawa vizuri, kila mara hiyo biti inaimba tu hapo. Kila mara nimeweka hiyo biti inalia. Inatoa. Hiyo nyumba, mwenye nyumba walikuwa vizuri nikiwa hapo. Siku moja wakaja wakanifukuza, maana ninaombea watu. Waliponifukuza tu nikaenda kuhamia nyumba nyingine mpaka wakanizimia stima niondoke nikiwa na mtoto mchanga. Nikaondoka kaenda. Wiki mbili hazikuisha, walipigana mtu na bwanake. Makofi na mangumi. Lakini nikiwa hapo hawakuwa wanapigana. Walikuwa wanabebwa na huo uwepo huo. Asifiwe Yesu. Umepata ufunuo ya kwamba neema ina uwezo ifanye watu wanapata ushindi. Musa akawa akiinua mikono yake juu hivi, Israeli wanashinda.
Akiweka mikono chini wanapigwa. Ni kwamba zile nguvu zao zilikuwa si zao, ni neema iliyo juu kule kwa huyo mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapata ufunuo. Tumefunikwa kwa lugha ambayo ya wazi. Hapa tumefunikwa na mafuta moja tu, mwavuli mmoja hivi ndio ambao umefunika hapa. Ndio maana leo hii utakaposema toka katika jina la Yesu, anaenda. Kwa sababu gani? Hiyo neema hiyo ndio ambayo haibembelezi hayo maroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walio chini ya mwavuli wa neema hiyo, unaweza kukemea roho na ikaenda. Vijaribu utaona. Kama yule alisema kwamba si maji bali ni damu ya Yesu, akampatia akanywa na akafunguka. Kwa sababu gani? Ile neema imemfunika kwenye mahali anaabudu. Asifiwe Yesu. Na kutia moyo ya kwamba utambue mahali unaabudu ni mahali pa namna gani. Na wakati umekumbana na vita vikali vimekuja mbele yako, utambue hapo kwa hapo ni nini ambacho nimekibeba na ni nini ambacho kinatembea nami. Bwana Yesu asifiwe. Utambue ya kwamba hata wachawi mkanizingira, kuna mahali huwa naenda kutandika makaratasi nikilala. Hapo mahali hiyo neema iliyo hapo ipige wachawi hapo. Utaona vile wachawi watafanywa vumbi hapo, wataondoka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtoto mdogo ambaye babake ni polisi huwa anatembea kwa kiburi tena sana, ukimchezea wewe mzee atakwambia nitakusema na babangu ndio utapigwa bunduki wewe. Unamwona na kiburi kwa sababu gani ya babake? Asifiwe Yesu. Yaani anatambua babake. Hivyo nawe Mkristo unafaa utambue neema iliyobeba madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini utambue neema iliyobeba madhabahu? Kwa sababu neema ya madhabahu ina uwezo wa kukubeba wewe, watoto wako, mume wako, jamii yako na wewe mwenyewe. Asifiwe Yesu. Watu hubebwa na neema ya madhabahu. Na neema ya madhabahu inaweza ikatumika kwako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja pole pole tu, tunaendelea tu hivyo. Unaweza ukatumika kwa neema ya madhabahu, na unaweza ukatumika vizuri mpaka ukalinganishwa na madhabahu, ikiwa utaweza kubeba hiyo neema katika njia ya umakini na kutunza na kunyenyekea, itakuvaa. Asifiwe Yesu. Na neema ya madhabahu, vile unavyojiweka tu na kuheshimu, unaweza uombewe ikuje juu yako ama ikutafute ikuvae. Hiyo ni jambo liko huwa unafanyika tu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikakutafuta na inaweza isikutafute, ukiwekewa mkono ikapenya ndani yako neema, na ukatembea kwa neema hiyo. Mfano mzuri ni wa Elisha na Eliya. Eliya alikuwa anajua mimi rasilimali ya maisha yangu ni kwamba sitazikwa duniani, nitapaa juu. Alipoona nimefikia karibu kuchukuliwa, alimwambia Elisha, omba lolote. Bwana Yesu asifiwe. Naye akajua kwamba hapa hakuna kitu kingine cha kuomba, ni kuomba roho ambayo ni neema. Naomba roho iliyo ndani yako maradufu. Akaambiwa jambo gumu, lakini utakaponiona nikipaa utapewa. Hivyo tunaona wakati ule akiomba ya kwamba nataka roho yako maradufu, hakuwa akifanya miujiza. Lakini alipopewa hiyo vazi la Eliya kuvaa, alifanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba alitembea kwa roho ya Eliya, kwa neema ya Eliya. Kwa hivyo una uwezo wa kutembea kwa neema ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutembea kwa neema ya madhabahu ikiwa huna shaka nayo, na ukitamani unatembea kwa neema hiyo hiyo. Lakini kuna uhatari pia nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhatari, unaweza ukatumika kwa neema ya madhabahu, ukatumika kwa neema ya mtu fulani, ukatumika kwa neema ya mtu fulani, kwa sababu aliridhika akakupatia hiyo neema, akakugawanyia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alipewa kabisa, lakini ikiwa hujapewa kabisa, una uwezo wa kugawanyiwa hiyo neema. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kuna mtu anambariki kweli? Asifiwe Yesu. Sasa kuna uhatari wakati ukitumika kwa neema ya mtu fulani. Hii nitakupatia mpaka mifano vizuri. Ukitumika kwa neema ya madhabahu fulani, kaa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kaa makini kwa sababu gani? Ujue unatumika kwa mafuta ya mtu.
Maana amependa rohoni utumii. Asipopenda rohoni anakudisconnect angani ka. Yaani inamaanisha mkikosana tu wewe peke yako. Haleluya. Takupa mfano wa wachungaji fulani utanielewa vizuri tu. Takupatia latest ya wachungaji fulani alafu utapata kujua hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkikosana tu akwazike. Vile amekwazika huwa ndo ame switch off hiyo switch. Ka. Sasa aki switch off hutajua wewe wala haitaonekana mapema. Asifiwe Yesu. Kwa sababu umeogelea ule uwepo, utaenenda tu hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Tangu juzi nasikia habari fulani zinakuja za kifo kwa mtu. Roho Mungu afunge hiyo mauti. Hiyo mauti ifungwe. Asifiwe Yesu. Tangu juzi nasikia hiyo kitu ikipiga. Nikiambiwa na roho ya mauti inakuja. Hiyo isimamishwe angani. Asifiwe Yesu. Akikwazika tu huwa ile neema inakatika. Sasa hautajua kwa sababu umekuwa kwenye moto. Kwa mfano, ukiwa kwenye moto, ukitoka kwenye moto, haupoi kwa dakika hiyo hiyo, si ndio? Unapoa pole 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 pole. Sasa kule kupoa pole pole, kwa kadri unavyopoa pole pole, ukifika utaonekana bado. Bwana Yesu asifiwe. Utaonekana uko sawa bado. Utaonekana uko sawa, mambo yanafanyika bado, lakini unaenda pole pole. Asifiwe Yesu. Unapoa pole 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 mpaka mwisho ndio utaanza kujua hakuna kitu kinafanyika. Yale katika. Sasa ngoja nikupatie mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji fulani mkubwa leo alikuwa na mtu mmoja akimlea kiroho hapa hapa mjini, hapa hapa Coast hapa. Akamlea kiroho alipoanza huduma, akaenda na yeye mpaka yule bwana akawa vizuri, akawa amekamilika kwa vizuri, akawa anaweza akafundisha kama vile baba yake wa kiroho ambavyo alikuwa akifundisha. Akawa baba akawa anaondoka akaenda nje ya Kenya, anamwekea mkono, anamwambia mwanangu, beba hizi kondoo za Mungu mpaka atakapokuja. Akawa anaenda vizuri, akirudi kanisa liko salama. Kama unamjua usiseme kitu, asifiwe Yesu. Wakaenda vizuri mpaka huyu bwana akapandika mbegu ndani yake kwamba kama hawa watu wote wananisikiza, hapa naona nichukue kundi nikaanze kanisa. Akajifyeka na kundi, akakuja Mtwapa kaweka kanisa. Akapanda akatikisha Mtwapa mara hiyo mara hiyo. Ikavuma ikapigika vizuri ulimwengu wa giza, kwa sababu bado anapoa pole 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 pole. Akaenda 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 mpaka mwisho. Kila mmoja anasikia mchungaji fulani, mchungaji fulani, mchungaji fulani. Mpaka mwisho akatokomea juu huko, mbali kabisa huko. Mshakujua. Asifiwe Yesu. Sasa kwa kadri anavyoenda ndivyo amezima mpaka leo hasikiki tena, amebaki hivyo alivyo. Mafuta yalikatika yakaenda mpaka mwisho akai. Sasa ule wakati akiisha, sasa hapo ndipo watu wanaanza kujua uliitwa kweli ama ulikuwa unatumika kwa mambo fulani. Hapo ndo wanakuona kama wewe sasa ulivyo. Sema kama wewe. Asifiwe Yesu. Sasa hapo ndipo watu wanakuona kama wewe. Hivyo ndivyo neema ilivyo, ambavyo ikitumika kwa neema ya mtu fulani, ikikatika tu, yaani mkikwazana inakatika. Asifiwe Yesu. Na inaweza kukubeba kama haitakatika, itatunzika ndani yako. Uendaishi maisha ya maajabu ajabu kupitia kwa neema hizo. Huwa zinaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunamwona nani alisimamisha jua? Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa chini ya nani? Musa. Na wakati Musa akiwa na Haruni, Joshua na Kalebu walikuwa hapo chini wakiwa wazee wa kanisa. Mwambie mwenzako kuwa Joshua ama uwe Kalebu. Mwambie usiwe kama Gehazi. Asifiwe Yesu. Kapewa ofa na ukaenda ukaipoteza njiani. Umepewa fimbo nenda ukaekelee mtoto afufuke, ukaenda wewe ukaibwaga wewe angalia. Mtoto akabaki vile vile alivyo. Elisha akasema potelea mbali. Ofa imeisha. Asifiwe Yesu. Walikuwa kama wazee pale wananyakua vitu. Mwambie mwenzako nyakua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari hiyo bodi kwanza. Musa na Haruni, Joshua na Kalebu wote walikuwepo hapo. Bodi wako hapo. Asifiwe Yesu. Wako hapo. Akiondoka huyu Bwana akamtokea Joshua.
Kwambia simama na uenende katika sawasawa na njia zangu, nami jinsi nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikuwa hapo, mwambie mwenzako Bwana akutayarishe ukiwa hapa, angalau ubebe vitu. Asifiwe Yesu. Yaani kumbe neema nayo husubiri mtu pole pole, inaondoka hapa inakuja hapa. Neema haiishi bali hubadilika. Asifiwe Yesu. Na neema ikiwa juu yako itumie vizuri mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kipawa hivi vizuri, kitumie vizuri, yani ndio shuka chini kabisa. Usijiinue. Tungekuwa tu kujiinua sisi tungetembea hivi. Maana tuna watu wanapona pressure. Sasa tungetembea. Asifiwe Yesu. Maana tunajiona tuko hali ya juu. Lakini wewe wapi uko juu? Shuka chini, kile kinacho kazi kitambue kwamba si wewe, ni neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ndio inafanya kazi. Nakuja pointi ya mwisho tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Na neema zote, neema ambazo tunapewa. Twende kwenye kitabu cha Warumi ndio tuweze kuongea maneno haya. Kitabu cha Warumi mlango wa 12. Mlango wa 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa ni unabii, toa unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, msimamizi na asimamie kwa kadri, anayerehemu na arehemu kwa furaha. Wacha twende mstari wa 12. Mstari wa 12, lakini kitabu chingine Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Mlango wa 12 kuanzia mstari ule wa 12 mpaka 31. Maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu akisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, unakuwa si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, linakuwa si la mwili kwa sababu hiyo? Tutaendelea hapo mbele kusoma zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya na yanaleta pointi ya kwamba karama zinapewa kanisa, zinakuja kwa familia, na nikizingatia hasa kupewa kanisa, tunapewa kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Hatupewi kwa kubomoana, zinapewa kwa kufaidiana. Ikiwa ndani ya mwenzako hivi tulivyo tumejengwa katika mwili wa Kristo, kama vile maandiko ya Wakorintho ya Paulo ikisema kwamba hakuna mguu atasema mimi sifanyi kazi kwa sababu mimi si sikio. Sasa maandiko yanauliza, je, ikiwa mguu utasema kwamba mimi si sikio sitafanya kazi, maandiko yanasema je, huo mguu hauko kwenye mwili? Si uko ndani ya mwili? Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema ikiwa sikio atasema mimi sitanusa maana mimi si pua. Swali linauliza ni kwamba je, hilo sikio haliko kwenye mwili? Bado liko kwenye mwili. Hii ni sawa sawa na kusema kwamba mwili wa Kristo una viungo vingi. Mmoja ni kidole hiki, mmoja ni kidole hiki, mwingine ni kidole hiki, mwingine ni kidole hiki. Hivi vyote vimewekwa katika kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo, Bwana Yesu asifiwe, huduma leo shetani anazitumia kuwagonganisha hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ile huduma iliyo ndani, ile neema iliyo ndani yako, ili ifanye kazi ifikie malengo fulani, ni sharti ishikanishwe na neema fulani. Hiyo ni lazima. Huwezi kuwa wewe una huduma ya kimataifa ya kupanda kimataifa, alafu ile mwavuli uko nao si wa mataifa. Utaenda wapi hapo? Hapo ukitaka kuenda ujifike kwenye hiyo huduma ujitoe, ndio utapanda utaenda. Chunguza wale wachungaji ambao wako kimataifa kuanzia leo, hawakuwa chini ya mwavuli wote, walipanda wenyewe wakienda hivi. Chunguza utaniambia, wako na ministry zao ndio wakapanda. Huwezi kuwa chini ya mtu ambaye sio wa mataifa na wewe wa mataifa upande, atakuzuia huyo. Asifiwe Yesu. Ni sharti uweze kupambana na mwenye ambaye ako juu yako ndio aweze kukuinua kwenda huko. Hiyo ni lazima. Kwa sababu gani? Zinafaidiana. Sasa kama unakosoa mwenzako leo, chunga, una huduma gani hapo? Unaharibu mwili wa Kristo. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema kama ni unabii atoe unabii, na kama ni kufundisha afundishe, na kama ni wa kuonya uonye. Huyu ambaye ni wa kuonya ni kwamba ako na neema ya kuonya. Isije ikawa hutapewa neema ya kuonya alafu kata kuonya watu hapo, watakimbia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine hujifanya ni washauri, wanakemea watu na hujapewa kile kipawa, unavunja mioyo watu. Unasema unaonya, kumbe ndio unamfukuza naye. Bwana Yesu asifiwe. Chaona watu kama hao. Anasema mimi huwa sitaki kutoa mimi sibembelezi, nakemea watu. Uko na hicho kipawa cha kukemea watu? Kama huna, tulia kwenye kipawa chako. Si mara umeruka kwenye kipawa cha mwingine, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Toa huduma yako, usimame kwa huduma yako, fanya huduma yako. Kama ni unabii, toa unabii kulingana na venye unapata kwa Mungu. Usitupe unabii wa akili zako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa anga ya fulani, hata kama ni mtu amepatikana kona mbaya na umepewa anga yake, taja mara hiyo hiyo, tupa unabii. Wewe, imeni ni kidogo. Hiyo anga yako ikamatwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni unabii utolewe, nami huwa naomba kila mara, Bwana usiponionyesha, tumia mtu, tumia watu. Mara zingine naomba Mungu, tumia hata yeye mwenyewe ajiseme mwenyewe. Asifiwe Yesu. Wengine akaja akajisema mwenyewe hapa, hatuna habari, unazisema mwenyewe au ukiondoka utachukia nani? Hapo ni tuendelee na safari ya mbinguni. Asifiwe Yesu. Kama ni unabii toa, kama ni kufundisha fundisha, kama ni ushauri shauri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi zote zinakuja kwa kufaidiana. Ukitaka kufaidi karama vizuri, uwe vizuri, uwe tajiri wa vipawa. Kwa mtu wa kusikiza vile mwenzako, usidharau mwenzako. Unaweza kuwa umeketi na dhahabu hapo na una habari, unamwona na madera yake meusi hapo, kumbe ni dhahabu hiyo. Asifiwe Yesu. Unaona amekaa hivi hivi, unafikiria huyu naye hata unaona wengine walikataliwa kule mbinguni, kumbe wewe ndio umekataliwa, huyu anakubalika mbinguni. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Usitazame watu na macho haya. Sisi wengine tuliambiwa hawa nao unaona maisha yao yamewashinda, wanaanza kanisa, watarudi hapa. Saa hii ile ndani. Asifiwe Yesu. Walikuja na mlango wa nyuma, nikaombea sana toba, wakarudi huko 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 huko. Akipata jambo ananipigia simu, "Pastor, naona nivunjie madhabahu." Nikamwambia, si ulisema madhabahu asivunjwe? Asifiwe Yesu. Usitazame watu na macho haya. Hizi karama zipo kwa kufaidiana. Anasema zinajenga mwili wa Kristo. Na karama ni muhimu kuwa katika kanisa. Ni muhimu. Na mahali hapa zitazaliwa kila kuchao, tena tofauti tofauti. Asifiwe Yesu. Zitazaliwa tena tofauti tofauti, na kila mmoja anapewa karama ya kivyake vyake. Maandiko yamesema na kuna uwezo wa utendaji kazi mbalimbali. Upo. Naweza kuona mwingine akaombea kitambaa kitupa kikaenda pale kangoa jini likaenda. Ni neema amepewa juu yake. Mtu kama huyo ukiwa naye hapo si ni vizuri?
Haya unamwinga. Asifiwe Yesu. Wewe unamfukuza, yatapenya hapo majini utayaona wewe. Wacheza hey, asante Yesu na liko hapa na nasema hii. Hii yani liko hapo tu. Kitangaza mchango linaufunga usiwi. Maana liko hapo. Kama kuna mtu ana macho anaona kiroho vizuri hivi, usimfukuze, wacha baki hapo hapo. Wacha aone hata yale ya sirini, hata yale yako yaonekaniwe. Asifiwe Yesu. Kujifanya unaenda kuona mbali na mpango wa kando, wanakuona tayari. Wanaanza, kuna mtu hapa anaenda nje. Roho ya kupasuka hapo pa. Usikie wewe. Huyo naye ndio hapo wengine umshika ukamtoa nje kule. Sijakatabiri mambo mengine hapa. Utamtoa nje. Chunga utakuja kamata wewe uongee mwenyewe hapa. Asifiwe Yesu. Utakuja sema mwenyewe. Tunaenda pole pole, tuko hapa madhabahuni. Hiyo neema ikiwa kwa madhabahu lazima zitapatikana tu huko. Hiyo ni neema iko kwa madhabahu, ndio maana hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana madhabahu hii haitafanana na madhabahu nyingine. Na ufiche siri ukikanyaga pale, sikufichi, jicho la Mungu la kutazama hivi kama hiyo taa la kufuata. Ikiwa pasta hata kuona, hilo jicho la madhabahu litakumulika mtu aone njia zako. Ndio hapo utaona mambo. Wewe nifiche tu, lakini yule unayemwabudu huwezi mficha. Asifiwe Yesu. Hivyo hizi neema zikiwa ndani hata kwa familia yako, zikiwa hapa kanisani, umekutanishwa na mtu hapa ambaye usingewahi kutana naye, lakini umekutanishwa kwa neema. Ana karama ndani yako. Naweza nikawa namuombea hapa, wakati nikikemea hiyo nguvu lazima inapiga kiende, lakini yeye ana neema kupewa kile ambacho kinapigwa hapo, anakiona hivi. Sasa anaweza akalipuka, maana amekiona. Lakini ni kwa sababu gani amekiona? Ni uthibitisho kwamba kinavunjwa, ndio maana kitaonekaniwa na mwenye macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo nawe kinavunjika tena, unapata kujua ni nini kilikuwa kinaniroga. Kwa sababu gani? Neema iliyo madhabahuni na neema iliyo ndani ya watu. Ndio maana anasema hapa tunastahili kupendana kwa lazima lazima. Mwambie mwenzako inabidi tuvae upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, naomba unisamehe. Nilikuwa nakuchukia maishani mwangu, lakini sikujua kumbe nitakuja kupata muujiza kupitia kwa mikono yako. Nilikuchukia tena sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa akiongea nasikia hata niondoke kama wewe." Aliwahi kuniambia hivyo huyo mzee. Nikiwa kwa tuktuk amenibeba, yeye ndio dereva tuktuk tuenda kule kazini. Naambia nilikuchukia lakini sikujua kumbe mtoto wangu alikuwa anakuja pona mikononi mwako. Mtoto wake alikuwa ni dededede wale hivi. Alipona hapo kwa hapo. Akarudi vizuri. Asifiwe Yesu. Hiyo roho ilipigwa ikakamata mama mzazi. Ilipomwachilia mama mzazi hapa, naye akarudi normal, mkono akaushukisha chini. Nafikiri mliokuwa kwa crusade ya kwanza mbele yako hapa na Mother Church ya tukiwa pale pale, huyo mzee alishuhudia hapa na mtoto wake akamleta pale akamuonyesha akasema ni huyu. Sasa wakati wote hakusema, lakini hivi juzi juzi akasema kwamba nilikuwa nakuchukia wewe lakini sikujua nilikuwa nachukia dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba karama ziko ndani ya yule mwenzako na yeye. Ziko kufaidiana, kujenga mwili wa Kristo. Yako na ya mwingine zikishirikiana hivi, mkono huu na mkono huu ukishirikiana, kuna ngome inaangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na kwamba una matatizo yako ambayo uko nayo kwa ajili ya Bwana kutendea kwa madhabahu hii, lakini kuna karama ya Mungu ndani yako. Na unapojitolea katika mambo yote hayo, hata hilo lako litafagiliwa tu. Maana unapojitolea tu, lenye laanzwa huwa laanzwa hilo lako, ili utumike ukiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo karama zinapeanwa kwa kujenga mwili wa Kristo. Unapoona unatumika kubomoa, mwambie Bwana nakataa hii hali. Asifiwe Yesu. Mwanzo wa ukombozi unaanza ndani ya roho yako. Ukikataa ndani yako, Mungu ni nani asifanye? Lakini ikiwa bado umeshikilia, utabaki vile vile ulivyo. Lakini ukisema nakataa hii hali, nimechunguza ninaona natumika tu kuvunja, kwani kuna nini kinatawala juu yangu? Na kikataa kuanzia leo. Utakapochukua maamuzi hayo, hiyo roho inaning'inia ndani yako, inaanza kukuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri kila mmoja kutambua kwamba karama ziko ndani ya yule mwenzako. Simama na miguu yako. Nataka tuende mbele za Mungu.